Kuharibu tu kazi za watu.
Nimekuita hapa nikuagize uende kwa Makulusa, kamweleze ya kwamba umwambie aje hapa. Hapa ndiko ambako kuna hazina yake ya milele.
Makulusa! Makulusa!
Yo, mimi ni msela, siwezi kwenda jela. Nikienda jela narudi na mihela, mihela si mihela, ni majani ya mpira, mademu wananifuata. Kali mimi najua eh.
Umetisha. Ah, umetisha sana. Sasa leo siku ya tatu. Dawa natumia.
Mume wangu, ngoja tu nikwambie ukweli, lakini yaani kiukweli kabisa dawa mimi sinywi, dawa nilimwaga, na kwa sababu kesho uko nyumbani Jumapili, unaonaje kama tungeenda hospitali asubuhi tukaenda kupima na kucheki tatizo ni nini, alafu mchana tukaenda kanisani kwenye maombi tukamwone mchungaji kwenye mambo ya spiritual.
Pumbavu wewe. Jackie. Dawa umetupa. Umemwaga dawa. Wewe unajua nimetumia gharama kiasi gani kupata ile dawa? Wewe nimetumia gharama gani mpaka kupata ile dawa? Umemwaga dawa?
Kuna mtoto yo, mtoto wa ajabu, ana mama ye. Kuna mtoto yo, mtoto wa ajabu, ana ndugu zake. Huyu naye anataka mtoto, mama naye kuzaa changamoto, ana siri yake yake. Wa ajabu, mtoto wa ajabu, wa ajabu, mtoto wa ajabu. Oh, wa ajabu, mtoto wa ajabu. Yes. Wa ajabu, mtoto wa ajabu.
Vipi
Mke wangu kupigizana kelele asubuhi asubuhi yote hii. Mimi na wewe sasa studio nikarekodi nyimbo mke wangu.
Asa studio mbona mundani hujaacha hata 100?
Nisikilize, huko nakwenda, naenda kupambana pia. Naenda kutoa nyimbo hii moja na nina idea kali. Unazidi kunichelewesha hapo, unanitoa katika mudi.
Kwa hiyo hiyo studio mimi nakula hiyo studio au we Musa? Nitakula hiyo studio au?
Nisikilize mke wangu. Waamini unachokifanya? Uniamini? Acha nipambane. Utaamini unachokifanya. Mke wangu mimi naimba. Mimi naimba. Tulia.
Lakini Musa, sawa ndio unapenda kuimba. Basi tafuta hata kazi nyingine. Unajua kodi inakaribia tu kuisha hapo. Ah, tutamlipa nini baba mwenye nyumba? Afu kingine, si unajua mtoto wa kike anatakiwa matunzo.
Listen mke wangu. Sio kwamba sijui kwamba tunaishi ya maisha sawa. Sio kwamba sitaki tukae katika nyumba nzuri. Huku unakoenda naenda kupambana. Nina idea ya nyimbo moja hii kali. Nikipiga hiyo nyimbo mke wangu, show moja milioni 300, utaniamini katika upambanaji wangu. Chewa mke wangu.
Baby, nishamaliza kujiandaa. Tuondoke basi.
Nimegaili.
Sasa umegailije wakati umeniambia nikajiandae sio muda mrefu na nimeshajiandaa?
Kwa mwanamke si unielewagi wapi? Au unataka niongee kitu gani mpaka unielewe? Niongee Kiswahili au niongee Kiingereza? Nimekwambiaje? Nimegaili, sitoki.
Yaani shida sio kwamba unajisikia au hujisikii, shida ni kwamba tulikuwa wote muda mfupi uliopita, ukaniambia nikajiandae, umekata na tiketi, nime dress up yani hivi, alafu then umetumia effort kubwa tu kujiandaa, then unaniambia tena hutaki kutoka.
Unajua mke wangu wewe, mara ya kwanza ninataka kukuoa na hiyo kichwa chako kilipokuwa kikubwa nikahisi una akili sana. Na jinsi ulikuwa na muonekano wako mzuri, lipsi, macho, lakini nimekuja kugundua kwamba wewe mwanamke hauna akili hata kidogo. Box. Yaani unaanza kufikiria masuala ya tiketi ambayo nauli yenyewe ulichangia hata shilingi 10 yako, unaweza kufikiria masuala ya tiketi. Baada ya kukaa kwa Google, kuingia kwenye hub, kuangalia jinsi gani naweza nikapata mtoto, jinsi gani nifanye kitu gani mpaka nipate mtoto, unaanza kufikiria safari. Uko sawa?
Sasa Makulusa, mambo ya mtoto, mimba na hii safari imeingilianaje? Lakini mume wangu, embu nipe uhusiano eh?
Nataka mtoto. Na sio vinginevyo. Hivi wewe unashinda hata kujiongeza. Unaenda kwenye safari unakutana na watu wa kila aina ya watu. Unakutana na ndugu zangu, tena marafiki, kila mtu na familia yake, kila mtu na mtoto. Wewe kwani unashinda kujiongeza? Wewe kufikiria masaa ya safari tu.
Mtoto, safari, mbona huna uhusiano? Kwani kama unanionea kama nikiwa na mtoto wako tu wote.
Nisikilize. Kama unahitaji kutoka, naweza nikatoka kwa sababu nimevaa, katoka na eledi huko. Lakini kutoka na mimi sahau. Pumbavu wewe. Mtu ashinda kuzaa kubeba mtoto kazi kushinda TikTok tu. Tap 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 na nikukute kwa live huko. Kama sijaweka pale comment yangu kubwa maandishi makubwa. Zaa. Shinda kuzaa sio na kibwana huyu sio na kibwana. Hey!
Excuse me.
Oh, mtoto wa ajabu. Yes. Wa ajabu, mtoto wa ajabu. Wa ajabu, mtoto wa ajabu. Wa ajabu, mtoto wa ajabu.
Shem,
Ehe, shemeji nimefika.
Mbona umechelewa sana kufika?
Si unajua tena shemeji mambo ya wanawake tena kujipodoa podoa nini upendeze.
Au sio? Haina shida. Wacha.
Hamna shemeji, usijali. Mimi niko poa tu hapa.
Ah, okay.
Usijali.
Kula basi kucha kuchochote au ule basi.
Yaani hapa niko full, yaani nimekula huko nilikotoka.
Kweli?
Kweli.
Sasa shemu hapa amekuita hapa kwa swala moja. Swala Swala moja.
Moja.
Wewe kila siku shemeji ananiambia kuhusu rafiki yako. Nimsamehe mambo madogo, lakini rafiki yako box ana akili yule.
Kwa nini tena shemeji?
Mimi napambana kwa sababu yake yeye, sababu nampenda. Kwanza kitendo cha kumweka ndani nampenda, lakini mimi nahitaji nipate faraja ya moyo wangu. Nipate nini? Faraja ya moyo wangu. Tuna muda mrefu sana katika ndoa, unajua au mimi unajua?
Ndiyo, mmetoka mbali.
Safi. Mimi nahangaika sana apate mtoto yule mwanamke, lakini nimeenda mpaka kwa mganga. Hiyo siri yako, usimwambie mtu, usimwambie mtu, siku moja mtu, usimwambie mtu, hii ni siri yako wewe.
Siri yangu sisemi.
Nakuamini, nakuamini shemeji. Hivyo basi nimeenda kwa mganga, mganga kanipa dawa na nimetumia hela, nikampa dawa, kaambiwa tumie siku ngapi? Siku 7. Siku 7 ndogo sana shemeji, lakini alivyokuwa mpumbavu, alivyokuwa hana akili, alivyokuwa stupid, kamwaga dawa,
Kamwaga dawa. Umempa dawa, dawa kamwaga.
kamwaga.
Basi chungu.
Sasa shemeji, kuna dawa tamu, dawa mmetoa hela, kamwaga. Mpumbavu yule, yaani sitaki hata kumwaga.
Sasa kwa nini naye amwage dawa jamani?
Mpumbavu, rubbish. Sasa shemeji, nakwambia kitu kimoja,
Niambie shemeji.
nataka nimwache.
Mwache? Sasa kwa nini umwache?
Kuna wanawake wengine, nataka nimwache, ichukue wanawake wengine.
Usimwache bwana shemeji. Yaani sisi tunatafuta watu wa maana wa kuzaa naye, yeye anamwaga mwaga dawa tu. Asipatie watoto. Ana akili sasa yule naye.
Sema baba, wewe mpumbavu.
Wa ajabu, mtoto wa ajabu. Wa ajabu, mtoto wa ajabu. Wa ajabu, mtoto wa ajabu.
Shemeji. Shemeji. Hebu amka.
Shemeji.
Wa ajabu,